Shida kubwa sana hapa ni maji. Watu wanaenda Lengusaka ambaye ni 15 kilometers, kilomita 15 kutoka hapa, na kurudi bado ni kilomita 15. Dams zenye ziko hapa yote zimeisha maji. Borehole ile moja tuko nayo, maji ile inatoka ni kidogo ambaye haitoshi wanyama na bado wananchi.
Kiangazi sasa hivi vile imetupeleka vibaya sana, sababu ng'ombe tuna, mbuzi tuna, hata watoto sasa hata watu wanakufa sababu ya jilali.
Unakuta mtoto mwingine amesirai juu ya nini? Juu ya njaa. Sasa ndio mimi naomba sana serikali atusaidie tafadhali.
Afya ya watoto na kina mama wajawazito na wale ambao wako na watoto chini ya umri wa miaka 5 ndio wale ambao wameathirika zaidi, kwa sababu hawa ambao wanatoka hapa ni wafugaji na mifugo tayari imeenda katika sehemu mbali kutafuta malisho, ambapo watoto wamewachwa nyuma. Ndiposa unaona hata hali ya lishe ya watoto imeathirika na utapiamlo imeenda katika ile kiwango ya juu. Tunapatiana mchele kilo 10 kwa familia, kilo 4 ya maragwe, mafuta lita 2 na chumvi gramu 500.
Sasa tunataka wasaidishe sana, utusaidie tafadhalini, kwa maana hata hii chakula sasa tunapata, tunaenda kusaidia tena wale wajapata. Sasa nataka tuongezee sisi ndio angali hata tupate hiyo chakula sisi wote.